Leo tazungumza kuhusu kidogo makanatul ulama na hatari ya kupoteza ulama, hatari ya kupoteza ulama, na kwamba kufariki kwa wanawazuoni na kuondokewa kwa wanawazuoni ni miongoni mwa dalili za Qiyama, kwa maelezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, mwanzo kwa maelezo ya Allah tabaraka wa taala na maelezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Asema Allah tabaraka wa taala katika suratu Ar-Ra'd, awalam yaraw anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipofasiri aya kama vile hii akaleta aqwali za ulama, kanukulu maneno ya Abdullah ibn Abbas na maneno ya Mujahid. Asema Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, kuwa hawaoni sisi kwamba tuifikia ardhi na tuipunguza katika nchi zake, katika pembe zake, nanqusuha min atrafiha. Abdullah ibn Abbas yasema maana ya maneno haya ni kharabuha bimauti fuqahauha, kuharibika ardhi hiyo kwa kufariki wana wazuoni wake, wajuzi wake, wa ulamauha wa ahlul khairi minha, na watu wa khairi katika hiyo ardhi. Ukiona ulama ufariki, ukiona fuqaha wafariki na ahlul khairi ufariki, fadhalika min kharabi al-ardh, huko ni miongoni mwa kuharibika kwa ardhi. Kadhalika asema Mujahid maneno haya, kisha akasema huwa mautul ulama, ni mauti ya wanawazuoni, kufariki kwa wanawazuoni. Na katika maana kama vile hii anapokea Al-Hafidh Ibn Asakir sanadi iliyoteremka kutoka kwa mpaka kwa Abu Bakr al-Ajurri, aeleza kutoka kwa Ahmad ibn Ghazal, asema rahmatullah ta'ala alayhi, al-ardu tahya idha ma 'asha 'alimuha mata yamut 'alimun minha yamut tarfun kal-ardu tahya idha ma al-ghaythu halla biha wa in aba 'ada fi aknafiha at-talafu. Asema ardhi hupata uhai pale wanawazuoni wake watapokuwa wako hai na watapokuwa wanaishi. Atapofariki mwanawazuoni imepunguzika na imekufa sehemu katika ardhi. Ni kama vile ardhi hupata uhai ikiwa mvua yateremka. Mvua isikoteremka utaona ile ardhi hurejelea tena kuwa ni ardhi ambayo kwamba ina uharibifu. Mtume wetu alayhi salatu wassalam asema katika hadithi ya ambayo kwamba anaipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taquma as-sa'a hatta yuqbad al-ilm, haitasimama qiyama mpaka ile ilmu itolewe. Wa kaifa yuqbadu al-ilm? Kafasiriwa na hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam asema inna Allaha la yaqbidu al-ilma min an-nas walakin yaqbidu al-ilma bimauti ulamaihim hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftu bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Asema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Allah tabaraka wa taala haichukui hii ilmu na kuiondoa kama vile kuivua katika vifua vya watu. Mtu alikuwa anajua Qur'ani, mtu alikuwa anajua ilmu, kisha ile ilmu ikatolewa. La, la yaqbidhu al-ilm intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijal, haitoi kwa kuivua katika vifua vya waja, walakin yaqbidhu al-ilma bimauti al-ulama, anatoa ilmu kwa kuwafisha wanawazuoni. Ulama wamfariki. Hatta idha lam yabqa alimun fi wajhi al-ard, hufikia zama sasa hakuna mwanawazuoni na hakuna mjuzi katika ardhi. Watu watafanya viongozi wao mijitu mijinga. Mtu madamu ana madevu, mtu madamu bado ana kanzu, basi ashakuwa shekhe yule. Yule ndo atawekwa pale, atapewa na mimbar, atapewa na kiti cha kutoa fatawa, atakuwa yeye ndo mufti, atatoa fatwa. Mtume alayhi salatu wassalam asema hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watajifanyia viongozi wao wajinga. Vijinga manake kwamba hawana ilmu. Hawa watu wataulizwa, watajibu masala pasina ya ilmu, kisha watapotea na watapoteza watu. Hadha huwa.
Ndio miongoni mwa hatari ya kupoteza ulama, miongoni mwa hatari ya kupoteza ulama, kuwapoteza manake wa kufariki ulama. Sasa manake nini? Saa hii nafasi ya ulama tutumie wakiweko. Ankuja alim, watu waende wakasome wachukue ilmu kwake, sababu yoma ma ataondoka huyu, atabaki nani ardhini? Atabaki nani ardhini? La yabqa alimun fi wajhi al-ard. Watu watajifanyia viongozi, watu ambao kwamba wajinga, watu ambao kwamba hawajui ilmu, watu ambao kwamba hawana khashya ya Allah tabaraka wa taala. Hatari huwa kubwa pale anapofariki mmoja katika wanazuoni wa Sunna wal Jamaa. Tutaombea wanazuoni wetu, Allah tabaraka wa taala warham, Allah tabaraka wa taala ajalie yale ambayo kwamba wamesimamia katika kueneza Uislamu na katika kusaidia umma, ni katika mizani ya mema yao yaum al-qiyama. Lakini hii ni hatari miongoni mwa hatari za kuondokewa na wanazuoni. Sheikh Abdullah Al-Qusairi rahmatullah taala alayhi alikuwa ni mmoja katika wanazuoni nchini mamlaka la Arabia Saudia, na mmoja katika wanazuoni wa salaf katika manhaj ya salaf, Sheikh Abdullah bin Saleh bin Muhammad bin Ahmad Al-Qusairi, ambaye kwamba yatokea na kabila la katika kabaili al-Adnaniya. Tamomba Allah tabaraka wa taala amrahamu na ajalie kabri yake iwe raudha min riyadhi aljanna, yeye pamoja na wanazuoni wengine wote ambao kwamba wametutangulia. Hadha sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.